Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Samoei Ruto anataka Bunge la Afrika Mashariki EALA kuidhinisha sera zitakazoimarisha uchumi na shughuli za uongozi katika wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei.
Akihutubu wakati alipofungua rasmi vikao vya EALA vitakavyofanyika humu nchini kwa muda wa wiki 2, Rais Ruto anasema mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameendelea kushirikiana katika masuala ya usalama na kibiashara, huku akiwataka wabunge kuidhinisha sheria zitakazoboresha hali katika ukanda huu.
When we started this debate a year ago, we looked like mad people. But I promise you, today, in every meeting, everybody has come to the conclusion that there is a problem with the architecture of international financing. And the conversation is no longer if, the conversation is when are we and how are we going to reform it? And that is why it is important for institutions like the East Africa Legislative Assembly to apply itself, apply your mind to what kind of contribution are you going to make in this reform that is going to make our economies access development financing. It is the only way we can make meaning to our development.
Rais Ruto aidha amewarai wabunge wa EALA kuidhinisha sheria inayopania kuimarisha utangamano na uwiano katika mataifa ya Afrika Mashariki. Wakati huo huo, amesema kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki imeafikia kuwasilisha mgombea mmoja wa wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU, ambapo Kenya imekuwa ikipigiwa upato wenyekiti wa Raila Odinga.
Chair of the AU is coming up next year as the term of Moussa Faki, our current chair, comes to an end. It is going to be the turn for East Africa to provide the chair of the Africa Union. We have sat down in the spirit of the East African community. We have consulted as heads of state from the East African community together, and we have agreed to sponsor one candidate as East Africans. As East Africans, because that is the strength of our community, that we can do things together.
Kufuatia hotuba ya Rais Ruto, sasa spika wa bunge hilo Joseph Ntakirutimana amesema kwamba watajadili baadhi ya masuala kwenye hotuba hiyo kwenye vikao vya Jumatano wiki hii.
Honorable members, we shall have the opportunity to debate this great speech, this presidential speech, and we will do it when it will still be fresh in our memories. It will be done tomorrow morning, the whole day, from morning till the end, we'll be debating.
Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.